Bila amani hakuna jambo lolote tutakalofanikiwa. Bila amani sala hii tunaosali hatutoweza kusali. Bila amani hatuwezi kufanya ibada hata ile ya sala tano. Bila amani hatuwezi kufanya shughuli zetu za kiuchumi. Mkulima hawezi kwenda shamba, mfanya biashara hawezi kufanya biashara, mvuvi hawezi kuvua, yoyote yule, hata mfanyakazi huwezi kwenda kazini. Maana yake ni nini? Kwamba kipato kitasimama, na kipato kikisimama, manake hali ya maisha yetu yatakuwa magumu, kwa sababu utakuwa huwezi kujiweza kwa lolote lile. Kwa hiyo tutunze amani hii kama mboni tunavyoitunza mboni yetu ya jicho. Amani hii ni tunu sisi wa Tanzania tumepewa na Mwenyezi Mungu, basi tuna sababu zote ya kuilinda amani hii. Mheshimiwa Rais amesema mara kadhaa, kuna chokochoko zimeanza, kuna maneno yameanza, tuyapuuze, tusiyazingatie. Tena bahati mbaya sana maneno haya yanatoka kwa baadhi ya viongozi wenye dhamana ya kuongoza watu, na wanatoa mfano ambao hauridhishi kutolewa, hatujazoea katika nchi yetu ya Tanzania. Wanasema kwamba yale yanayotokea Afrika ya Kusini basi yatatokea hapa Tanzania. Kwa kweli ni kauli ambayo si nzuri, ni kauli ambayo hatuwezi kuombeana mabaya. Leo hii kama Waislamu inapaswa tuwaombee dua wenzetu kule Afrika Kusini wakapata amani, wakarudi katika maisha yao kawaida. Lakini kuna baadhi ya wenzetu wanaombea yale yaje yatokee hapa kwetu. Niwaombe sana waumini wenzangu wa Kiislamu, niwaombe sana Wanatunduma wenzangu, niwaombe sana Wanasongwe wenzangu, tupuuze maneno hayo, tuitunze amani hii. Tupuuze maneno hayo, tuendelee na shughuli zetu za kawaida, kwa sababu yanayotokea Afrika ya Kusini hayana afya kwa Afrika ya Kusini, hayatakuwa hayana afya kwa Tanzania yetu. Maana yake nini? Kama yatatokea hapa, hao wenzetu wanasema maana yake nini? Mfanyabiashara wewe mwenye duka lako Tunduma, mkulima wewe mwenye mazao yako uliyohifadhi nyumbani, yani waje watu wayapore, waje wakufilisi, waende wakatumia wewe. Ndio yanatokea Afrika Kusini. Hapana, sisi kama serikali tuko imara. Jukumu letu la msingi la kwanza ni kulinda usalama wa raia na mali zao na kulinda mipaka yetu. Kwa hiyo hatutoweza kuruhusu mtu yoyote akaweza kumpora mwenzake mali yake au kumsababisha maumivu au jambo lolote katika hapa. Katika hilo tutakuwa macho na tutahakikishia wananchi wa mkoa wa Songwe na wa Tunduma, serikali ipo, iko imara. Endeleeni na shughuli zenu, tutaendelea kulinda mali zenu, tutaendelea kulinda usalama wa uhai wenu mpaka dakika ya mwisho. Hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kuja kukupola mali yako. Na nichukue wito huu, wafanya biashara, fanyeni biashara zenu, wawekezaji njooni Tunduma, njooni Songwe, mje mwekeze. Songwe iko salama, iko na amani na itaendelea kuwa na amani kwa sababu tupo na serikali ipo. Na hili niseme kabisa, msione kwamba simba akilala ukazani ni paka. Simba ni simba, simba ni simba, hawezi kuwa paka. Katika msingi huo naamini kabisa nimeeleweka vizuri. Serikali maana yake ipo na itaendelea kulinda amani, kulinda usalama wa watu na mali zao, kwa sababu serikali hii Mama Samia Suluhu Hassan ana mipango mizuri na malengo mazuri na kuinua hii Tunduma, kuibadilisha kutoka hapa ilipo kwenda mbele zaidi, hasa kiuchumi. Dhamira yake na dhamira ya serikali yake ni kuwawezesha wananchi kiuchumi, ni kuwajaza wananchi fedha. Hatuwajazi wananchi fedha mifukoni, bali ni kutengeneza mazingira mazuri ya kibiashara hapa Tunduma na mkoani Songwe, ili kila mmoja afanye shughuli halali itakayomuingizia kipato kikubwa zaidi kuliko hichi tulichokuwa nacho.
Moja ya mipango ya serikali tuliyokuwa nayo ni kuifanya Tunduma mji wa kibiashara, ni kuifanya Tunduma liwe lango la kibiashara la nchi zote za SADC. Moja ni kujenga bandari kavu na kujenga bandari huru hapa Tunduma. Tutajenga mahala makubwa ambao kama mnavyoona kule Dar es Salaam kuna Malawi Cargo, tunataka iwepo na Malawi Cargo Tunduma, Zambia Cargo iwepo Tunduma, Kongo Cargo iwepo Tunduma, ili mizigo yote inayotoka nje ya nchi inayoenda kwenye nchi hizo ije, badala kubaki bandarini Dar es Salaam, ije ibaki bandarini hapa hapa Tunduma. Ndio maana bandari kavu, ili mtu huyo akija kuchukua mzigo badala kwenda Dar es Salaam aishie hapa hapa Tunduma. Sasa yote hayo hatuwezi kuyafanya bila amani na kuhakikishia wawekezaji na wale tunaozungumza nao kuja kutengeneza fursa hizo za kiuchumi wawe na amani kwamba Tunduma inakwenda kufunguka kibiashara, Tunduma inakwenda kufunguka kiuchumi, Tunduma ni mahali salama pa kuwekeza, ili kuwe na amani, kusiwe na vurugu. Niwaombe sana waumini wenzangu, niwaombe sana Waislamu wenzangu, niwaombe sana wananchi wenzangu wote wa Tunduma na mkoa wa Songwe, tuendelee kuiunga mkono serikali kwa kutunza amani hii, ili nayo serikali itekeleze mipango yake ya kuwaletea maendeleo kwa weledi na kwa ufanisi mkubwa sana.